Polisi inamshikilia Vestina Michael, mkazi wa Buseresere wilayani Chato, kwa tuhuma za kusababisha kifo cha Mariam Salaba mwenye umri wa miaka 40 kwa madai kumtoa mimba na kusababisha kifo. Wakizungumza wanafamilia wamesema marehemu Mariam alikuwa mzima na aliondoka huku nyuma familia yake ikijua akaenda kwenye mihangaiko yake ya kila siku. Usiku ukapita bila kurudi na asubuhi kukawa kumekucha, wakakuta mazungumzo ya kuwa Mariam yuko hoi nyumbani kwa Vestina.
Baada ya kufika ile saa 6 sasa wakambanabana sana kila na uongozi ukaingilia kati, ndio akatoa kabisa ule kweli kwamba kwa kweli amekufa. Wakamuuliza kwa malazi gani, akasema alikuwa anaumwa malaria. Lakini kwa fununu tukaja tukazipata, yule mama alienda pale kwenda kutoa ujauzito.
Kuja kufika niambiwa amefariki, kisa alikuwa anatoa nini mimba. Basi ndo nikakuta na wananzengo wapo, polisi wameshafika, wakaamua mwili upelekwe hospitali kwenda kuchunguzwa zaidi.
Baadhi ya majirani wamesema hawajawahi kumuona akifanya shughuli za kuwatoa watu ujauzito, ndo wanasikia kwa mara ya kwanza.
Ukweli ninaojua sijawahi kusikia wala kuona toka nimeishi naye maeneo haya, sijawahi kuona anatoa mimba, na kama labda itakuwa imetokea ni bahati mbaya, ni kwa siku ya leo. Sasa siku zingine zote mimi sijui, kwa sababu kila mmoja hapa mjini ana maisha yake. Kwa hiyo unaamka asubuhi unaenda zako kazini, ukirudi unafanya mambo yako, maisha yanaenda. Lakini tukio hili baada ya kutoka Nzengo, wananchi wote wamesema huwa anatoa, lakini mimi siwezi kudhibitisha kama ni kweli ama alikuwa anamtoa ama hamna.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na mtuhumiwa anashikiliwa.
Kwa tunamshikilia huyu Vestina Michael ambaye yuko ndo mwenyeji wake, kuisaidia polisi tufike uamuzi wa haki. Nini kilichojiri kilichopelekea huyu mtu kutoa ujauzito? Ametoa ujauzito pale kwake au sehemu nyingine? Kwa bado tunamshikilia, uchunguzi utakapokamilika basi jana tupeleka kwa mwanasheria wa serikali hebu taratibu kwa ajili ya kutoa maamuzi. Lakini kwa sasa hivi tunamshikilia Vestina Michael kuisaidia polisi.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.